Mungu unaweza, Mungu unaweza, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaweza, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaweza. Mwambie Mungu unaweza, Mungu unaweza, unaweza, Mungu unaweza, unaweza, huo mkono wako, mkono wako, Mungu unaweza, unaweza, mkono wako, Mungu unaweza, unaweza, huo mkono wako, mkono wako,
Mkono wako ni mkuu, mkono wako unaweza.
oh,
Tunakushukuru, tunakuabudu Mungu wetu, mfalme wetu. Asante kwa sababu mkono wako ni mkuu sana, ni mkuu sana. Unatenda mambo ya ajabu, mambo makuu. Ninakushukuru, tunakushukuru kanisa lako na watoto wako. Asante kwa asubuhi njema na siku hii njema. Utukuzwe milele na milele, e Bwana. Rehema zako ziwe nasi na fadhili zako tena katika asubuhi. Roho Mtakatifu tufundishe na kutuongoza tena katika ibada hii, katika neno hili. Tawala yote, miliki yote, gusa na kuponya na kutakasa, huisha na kutia nguvu tena, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen, amen, amen. Mpe Yesu shangwe. Asante wapendwa, praise. Mungu awabariki. Ninamshukuru Mungu kwa asubuhi njema tena. Karibu sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu sana msharika. Namshukuru Mungu kwa uweza wake mkuu katika asubuhi hii. Namshukuru sana kwa jinsi anavyotulinda na kutufanikisha. Namshukuru nami kwa neema yake amenisaidia kwa changamoto niliyokuwa nimekutana nayo, lakini ameniwezesha kuweza kuwahi. Ni neema ya ajabu. Haleluya. Namshukuru sana. 41 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 8 ninasoma katika jina la Yesu. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto, na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono waliopanda kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Mstari wa 4. Kisha hao ng'ombe saba, mstari wa 4, kisha hao ng'ombe wabaya, samahani, kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka, akalala, akaota ndoto mara ya pili, Akaota ndoto mara ya pili. Tazama, masuke saba yalimea katika bua moja, makubwa mema. Na tazama, masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Mstari wa 7. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Mstari wa 8. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anasema na sisi kwa njia ya ndoto. Mungu anazungumza nasi wakati mwingine kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, kwa habari ya mambo yanayokuja, kwa habari ya hatari iliyo mbele yetu. Hapa katika ujumbe huu liko fumbo, yako mambo ya mafumbo. Na fumbo katika ndoto hii ni habari ya ng'ombe saba wanono, saba waliokonda, masuke saba membamba na mengine mazuri. Kwa hiyo hapo kuna fumbo. Hilo ni la kwanza tunaliona. Kuna mafumbo au kuna fumbo. Ndoto inayojirudia ni msisitizo ili mtu achukue hatua namna ya kutoka au kukwepeshwa. Ndoto inayojirudia mara kwa mara, jambo lingine tunaliona hapo haraka kwamba ndoto ambayo inajirudia mara kwa mara maana yake ina msisitizo juu ya mtu kumwelekeza kwamba anatakiwa kuchukua hatua kwa sababu mbele kuna jambo la namna fulani. Kwa hiyo achukue hatua. Hilo nimelipata pale kwenye mstari wa 40, mstari wa 32 mpaka ule wa 33. 32 mpaka 33 ukisoma nasema, na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi. 33. Basi Farao na atafute mtu wa akili na hekima amweke juu ya nchi ya Misri. Atafute mtu amweke ili aweze kuepushwa au kutoka kwenye hatari au kwenye uharibifu ambao ulikuwa uje mbele, ambao ulikuwa ni njaa ndani ya miaka 7. Ni njaa ndani ya miaka 7. Kwa hiyo ndoto inayojirudia inasisitiza, inatoa msisitizo kwa anayeletewa hiyo ndoto juu ya habari iliyo mbele, mambo yaliyo mbele, ili achukue hatua. Anasema hivyo Mungu alikuwa amethibitisha, na kwa sababu hiyo Farao alitakiwa kuchukua hatua ya haraka, apate namna, apate mtu ambaye atamweka. Sasa ninarudi kule nyuma tena ili tuendelee. Usitafute mfasiri wa mambo yako kwa wenye roho ya adui au roho ya muasi. Usitafute mtu wa kukufasiria mambo yako kwa mtu ambaye hana roho ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu litukuzwe. Usitafute mfasiri au mtafsiri au mtu wa kukwambia mambo ya maisha yako yaliyo mbele, mahali ambako unatakiwa kwenda, au kuna ndoto umepata au maono. Usitafute msaada kwa asiye na roho wa Bwana. Tafuta msaada kwa aliye na roho wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni 41 mstari ule wa 8. 41 mstari ule wa 8. Hata asubuhi roho yake Farao ikafadhaika, akapeleka watu kwa kuwaita waganga wote wa Misri na watu wenye hekima walioko huko. Farao akawahadithia ndoto yake, lakini Biblia hapo inaonyesha kwamba Wala hakuna yeyote aliyeweza kumfasiria au kumpa majibu juu ya fumbo ambalo alikuwa ameliona. Akatafuta waganga, akatafuta msaada kwa watu wasio na roho ya Bwana ili apate kufasiriwa au kufunuliwa, ili kujua mbele yake kuna nini. Mungu amesema naye kwa habari hiyo, nini kinatokea au kipo kitu gani au afanye nini. Akatafuta msaada huko. Biblia inasema hakuweza kupata majibu. Majibu hayakuonekana na jawabu halikupatikana, msaada haukupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hakupata msaada huko. Kwa hiyo usiende kutafuta msaada kwa wasio na roho wa Bwana. Tafuta msaada kwa aliye na Roho Mtakatifu. Sema amina. Amen. Amen. Tafuta msaada kwa wenye roho wa Bwana, mtu mwenye hekima ya Mungu na akili. Akili za tofauti. Kuna akili za rohoni pamoja na akili njema za kawaida, lakini inatakiwa pia akili za rohoni. Biblia inasema kuna akili za ndani. Kwa hiyo jambo lingine hapa ni kwamba umtafute mtu au anatakiwa mtu mwenye hekima ya Mungu na akili za rohoni aliye, ili atengeneze mazingira yawezayo kukabiliana na changamoto itakayotokea au jambo litakalotokea baadaye. Anatakiwa mtu mwenye hekima ya Mungu na mwenye akili za ndani za rohoni, ambaye ataweza kutengeneza mazingira, ataweza kufanya jambo, ambaye ataweza kusababisha paonekane mlango wa kutokea baadaye. Pawe na mlango wa kutokea hapo baadaye. Mstari wa 33 mpaka wa 36, 33 mpaka 36. 33 mpaka 36 anasema hivi: basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya tano katika nchi ya Misri katika miaka hii saba ya kushiba. Kwa hiyo ujumbe huu ulikuwa una fumbo kwamba ng'ombe saba wazuri, ng'ombe saba waliokonda, masuke saba membamba, masuke saba mazuri. Maana yake ilikuwa inaelezwa miaka saba inayokuja kutakuwa na miaka saba ya shibe, kutakuwa na miaka saba ya njaa. Na kwa sababu kuna miaka saba ya shibe na miaka saba ya njaa, tunatakiwa kujua namna ya kutoka kwenye miaka saba ya njaa, au namna ya kupita kwenye miaka saba ya njaa, au niseme miaka saba ya shida na taabu na kutaabika. Namna ya kutoka hapo, anatakiwa mtu mwenye hekima, mwenye roho wa Mungu, ambaye atajua namna ya kulipitisha taifa hapo, namna ya kuipitisha hiyo ndoa hapo, namna ya kupitisha au kutembea katika utumishi ili kutoka hapo, na namna ya kupata njia au mlango ambao tunaupata kwa njia ya Yesu au Roho Mtakatifu, ndiye atatuongoza. Anatakiwa mwenye hekima ya Mungu na mwenye akili za rohoni. Tuko pamoja jamani? Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Jina la Bwana lisifiwe. Anatakiwa mtu wa namna hii, anastahili kupatikana mtu wa namna hii. Ndipo anamwambia Farao na ajipatie mtu mwenye hekima, si hekima ya dunia, bali hekima ya Mungu. Ajipatie mtu mwenye akili, si akili za kawaida, bali ni akili pamoja na zile za ndani katika roho, ambaye ataweza kusimama na kutengeneza mazingira au atawaelekeza namna ya kufanya watu waweze kutoka kwenye kuangamia, wasije wakaangamia. Anatakiwa mtu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa linahitaji watu wa namna hiyo ili kuweza kujua nyakati na majira yanayojia kanisa au yanayolijia kanisa. Taifa la Tanzania na mataifa mengine wanahitaji watu wa namna hiyo ili wajue namna ya kupita wakati taifa litaingia kwenye majanga mbalimbali au kwenye shida mbalimbali au kwenye raha fulani au kwenye aina fulani ya maisha ambayo yatakuwa yametokea. Kwa hiyo wafalme wa dunia, watawala wa dunia, kama ilivyokuwa kwa Farao, wanahitaji kupata mtu wa namna hii, mwenye hekima ya Mungu, akili za rohoni, anayeongozwa na Roho Bwana.
Laiti wafalme wa dunia wangekuwa wanakwenda kama ambavyo wenzetu walikuwa wanafanya, Tanzania ingekuwa iko mbali sana. Dunia au Afrika ingekuwa iko mbali sana. Tanzania ambayo imebarikiwa tena imeneemeshwa sana ingekuwa mahali pa juu sana. Laiti huyu kijana Yusufu ambaye anatumika hapa kuleta tafsiri na msaada mzuri ni mtu tu alikuwa kawaida. Utakumbuka historia yake, aliwekwa gerezani, aliwekwa tu chini, alidharauliwa na ndugu zake. Watu wa namna hii si watu wa kudharau, ni wa kuheshimu, kwa sababu Mungu anaweza kuwatumia akafanya mambo makubwa. Usimdharau mtu yeyote. Mungu anaweza akamtumia akakusaidia kutoka kwenye maangamizo ya miaka 7 inayokuja. Tunakwenda pamoja, tunakwenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akamtumia mtu usiyemdhania. Mungu anaweza kuwatumia watumishi wa Mungu walioko Tanzania ambao wala hawana sifa kubwa wala majina sijui makubwa, Tanzania ikaponywa. Wewe na kampuni yako na shirika lako, Mungu anaweza akamtumia kakijana kadogo tu kanakohubiri Injili, alafu akatengeneza mambo makubwa sana kwenye maisha yako. Wangapi wananipata? Wangapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akamtumia mtu ambaye wala hukudhania. Mungu alisaidia taifa la Tanzania lichukue watu wa namna hii, akina Yusufu, kina Yusufu. Maisha yako yanahitaji Yusufu, maisha yangu yanahitaji Yusufu. Hekima kile za rohoni, mtu aliyejazwa Roho, Roho wa Mungu ambaye atakupa ufunuo na tafsiri, atakuonyesha, atakufunulia mambo yaliyo mbele yako, mambo yanayokuja mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Yesu litukuzwe. Utanielewa nikisoma mstari huu sasa, nafikiri zaidi utanielewa zaidi nikisoma mstari huu unaoenda hapa, mstari wa 38, Mwanzo 41, mstari ule wa 38. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akawaambia watu, tupate wapi mtu kama huyu? Ni mtu gani? Mstari wa 25. Hebu nisome mstari wa 25. Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakavyofanya hivi karibu. Narudia tena mstari wa 25. Utazame vizuri. Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakavyofanya hivi karibu. Wale ng'ombe 7 wema ni miaka 7, na yale masuke 7 mema ni miaka 7. Ndoto ni moja, na wale ng'ombe 7 dhaifu. Alafu anasema wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke 7 matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa. Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakavyofanya hivi karibu. Tunakwenda mstari wa 20 wa 38. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Bwana Yesu asifiwe. Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Tunahitaji mtu mwenye roho ya Mungu. Anahitajika mtu mwenye roho ya Mungu ndani yake ambaye ataweza kuleta tafsiri kwenye maisha yako, tafsiri kwenye yale matatizo, tafsiri kwenye ile shida, tafsiri kwenye tatizo lililoko kwenye ndoa yako. Anahitajika mtu mwenye roho ya Mungu kwa ajili ya jambo lililo mbele, kwa ajili ya safari iliyo mbele au unayoiendea. Anahitajika mtu mwenye hekima, maarifa ya rohoni, na tuseme mwenye roho ya Mungu, mtu aliye na roho wa Mungu, mtu aliye na roho wa Mungu. Ni wewe? Sijui ni nani, lakini ninachojua Biblia inavyosema, anatakiwa mtu mwenye roho ya Bwana, roho ya Mungu. Ndoto zako zinahitaji kutafsiriwa na mtu mwenye roho wa Bwana. Sio kila mtu umpelekee ndoto zako, sio kila mtu umpelekee mambo yako. Kunahitajika kupatikana mtu mwenye roho ya Mungu. Narudia tena, Tanzania inahitajika kupata watu wenye roho ya Mungu, na wafalme au watawala wawatumie watu hawa wenye roho ya Bwana Kuleta tafsiri, kuleta ufumbuzi juu ya mafumbo ambayo yako mbele. Kanisa linahitaji kupata watu wa namna hii wenye kuleta uvumbuzi, kuvumbua mambo yaliyo mbele. Nini Mungu amekusudia ndani ya mwaka, ndani ya miaka, ndani ya wakati ambao uko mbele yetu. Tunahitaji kupata watu wa namna hii. Wanahitajika watu wa namna hii. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Anahitajika. Njaa iliyo mbele yetu ni njaa gani sijui. Lakini nachojua Biblia inavyosema katika Amosi 8:11, njaa hapa alikuwa anasema na miaka 7 ya njaa ambayo itakuja mbele wakati wa enzi ya Farao. Na pia anasema kwa habari ya miaka 7 ya njaa. Sasa kwa wakati ulio nao ni njaa gani ambayo inatajwa iko mbele yetu? Amosi 8:11 anataja njaa ambayo iko mbele yetu. Amosi sura ya 8 mstari ule wa 11 anasema, tazama inakuja wakati au unakuja wakati, Mungu anasema nitaleta njaa katika nchi, sio njaa ya kukosa chakula wala ya kukosa maji, bali ya kukosa kumsikia mwinjilisti Mbise akihubiri, kukosa kusikia mchungaji Mzinga akihubiri, kukosa kumsikia mtumishi pale akihubiri, kukosa maneno au neno la Mungu. Mungu anasema mbele yetu unakuja wakati wa njaa ya kukosa neno. Kwa hiyo wakati ulionao ni wakati wa kutengeneza au wa kuweka hazina nzuri ndani yetu ili tushibishwe vya kutosha. Wakati unaokuja tuwe na cha kutusaidia. Jana tukasema uwe na mafuta ya kukusaidia njiani. Mwambie jirani yako uwe na mafuta ya kukusaidia. Mwambie uwe na mafuta ya kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake, ambaye Mungu anakaa ndani yake? Tumpate wapi mtu kama huyu ambaye roho wa Mungu anakaa ndani yake na Mungu anatembea pamoja naye, anayetumiwa na Mungu? Wanahitajika watu wa namna hii. Unahitaji kumpata mtu wa namna hii ndani ya maisha yako. Mimi mwinjilisti nahitaji kumpata mtu wa namna hii kwenye maisha yangu kwa ajili ya kushauriana na kuelekezana, kwa ajili ya kuomba pamoja, kwa ajili ya kushauriana katika mambo ya roho na katika hata mambo ya familia. Tunahitaji watu wa namna hii. Wewe unahitaji mtu wa namna hii, na ukimpata mng'ang'anie, tembea naye. Msaada wa Mungu uwe juu yako. Oh, neema ya Mungu itusaidie. Sio kila mtu anaweza akawa rafiki yako. Kuna watu wako hapa na umeshapotezwa na marafiki. Sio kila mtu anaweza akakusaidia. Sio kila rafiki ni mwema. Tafuta. Usiende kutafuta habari kwa watu wenye roho ya kipepo. Usiende kutafuta habari kwa watu ambao hawana roho ya Bwana. Tafuta habari za mambo yajayo, nini Mungu anataka kwa wenye roho ya Bwana, walio na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miaka yako iliyo mbele, miaka 7 iliyo mbele yako au miaka 7 iliyo mbele yangu kuna nini? Miaka mingine 7 kuna nini? Miaka 14, miaka 21 kuna nini? Miaka 7 7, namba 7 ukamilifu ndani ya Biblia. Kuna kitu gani? Miaka 7 iliyo mbele yako. Miaka 7 iliyo mbele yako. Roho Mtakatifu atakwambia. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tutafanya maombi. Mateso yanayofanyika kwa siri. Tutafanya maombi kwenye hilo eneo. Na ukisikia kuja kwa tofauti katika ibada ya kesho, unaweza ukaja vile Roho wa Mungu atakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema, e Roho wa Bwana, e Roho wa Bwana, e Roho wa Bwana, unijaze, unijaze, unisaidie, unifundishe, unifunulie, nipate kujua mapenzi yako kwa jina la Yesu. Tunaweza tukasimama kwa kumheshimu Mungu tu. Hebu tunaweza tukasimama tu kwa kumheshimu Mungu. Tupate wapi mtu mwenye roho ya Mungu? Tafsiri. Mungu akupe ufunuo juu ya zile ndoto umekuwa ukipitia, zile ndoto ambazo umekuwa ukipitia. Sema, Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu, ninaomba nisaidie katika zile ndoto, katika yale maono. Niongoze Roho Mtakatifu, niongoze Roho Mtakatifu, nijue jinsi ya kufanya, nijue jinsi ya kwenda, nipate tafsiri inayotokana na wewe, nipate ufunuo unaotokana na wewe. Naomba msaada wako, naomba neema yako, naomba rehema zako, naomba fadhili zako. Unisaidie Bwana, nisipotee njia. Unisaidie Bwana, mbele yangu kuna miaka 7. Katika miaka 7 hiyo Nahitaji msaada wako, nijue jinsi nitakavyoenda, nijue jinsi nitakavyofanya. Achilia sauti yako, sema nijue jinsi ya kufanya, nijue jinsi ya kupita, nijue jinsi ya kuishi, nijue namna ya kusikia neno lako na kulihifadhi ndani yangu, linisaidie wakati ujao, wakati wa njaa, wakati wa hari, wakati wa vita, wakati mgumu, wakati ulio mwema, wakati mzuri, nijue jinsi ya kutembea katika neema yako. Baba niwezeshe, Baba niongoze, Bwana niwezeshe, kwa jina la Yesu. Naomba tafsiri ya kwako Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu, naomba tafsiri ya kwako katika mambo ya maisha yangu yaliyo mbele yangu. Nahitaji tafsiri ya kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. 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 Shika sadaka yako tuweze kuomba. Shika sadaka yako tuweze kuomba. Ninasikia kukwambia kesho ukitaka kusikia kuja madhabahuni pa Bwana na sadaka ya tofauti kwa ajili ya ujumbe huu na kwa ajili ya miaka 7 iliyo mbele yako. Lakini kuna watu wanateswa kwa siri, tutaomba hapo, Mungu akapigane mwenyewe hapo, akakufunulie. Shika sadaka. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya sadaka ambazo watu wako wameshika mikononi mwao na mioyoni mwao. Ninaomba kabariki na kuponya. Ninaomba kasikie na maombi yao ambao sasa wanaomba kimoyomoyo au kwa wazi, na ambayo tutaomba leo na kesho. E Bwana, naomba bariki hizo sadaka, naomba bariki ibada hii ikawe furaha, wakavune mavuno mazuri mema katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jina lako likatukuzwe na mapenzi yako yakatimizwe. Pokea baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe na amani yake sasa na siku zote za maisha yako, kwa watoto wako, kwa nyumba yako, kazini mwako. Na iwe hivyo katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina, amina. Kama nisha mtumishi atamalizia, lakini pia nikukaribishe kwa ajili ya sadaka, na mara baada ya hapo nitaendelea na maombi. Nahitaji kuniona kwa maombi, nitaendelea kuwepo hapo kwa ajili ya maombi. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno,
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
neno, mambo yote yatapita, lakini neno, neno,
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
neno lako, oh, yatapita, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno,
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Magonjwa yatapita, huzuni zitapita, vifungo vyaondoka, neno la simama.
Yatapita,
Taabu zitapita, mashaka yatapita, uoga utapita, hilo neno la simama. Neno, neno,
neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
neno, neno la Bwana, neno, neno, neno la Yesu,
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
neno la Mungu wetu, neno, neno,
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
neno, neno, oh, Uongo utapita, vifungo vitapita, uzushi utapita, neno la simama. Watesi watapita, waonevu watapita wote, Hao wote wataondoshwa, neno la simama, neno, neno, neno la Mungu wetu
Neno litasimama, neno litasimama, Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
maishani mwako. Oh, neno, neno la Bwana linasimama imara.
Neno litasimama, neno
Neno la Mungu lina nguvu maishani mwako.
yote yatapita, Lakini litasimama.
Neno la Mungu likasimama. Simama kwenye neno la Bwana. Mambo yote yanapita, lakini neno la Bwana linasimama. Yeye anaweza kukuonyesha, yeye anaweza kufunulia. Wewe ambaye una ugonjwa, wewe ambaye una huzuni, wewe ambaye kuna kifungo kinakuzuia, saa hii kwa jina la Yesu tunakiamuru kwa neno la Bwana, kwa jina la Yesu kiharibiwe kabisa, kiondoshwe kabisa katika jina la Yesu. Ninaipangua mipango mibaya ya ufalme wa giza ambayo inafuatilia maisha yako kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kimekaa mbele yako kama fumbo, liko neno la Bwana ambalo katika hilo unaweza kupata uvumbuzi, unaweza kufunuliwa, unaweza kujua katika jina la Yesu Kristo. Bwana na akujaze na Roho wake, akujaze na uweza wake katika maombi hayo unayoomba, katika haja ya moyo wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Miaka 7 iliyo mbele yako, Bwana na akaonekane na sauti yake ikatamke na nguvu zake zikatawale, jina la Bwana likatukuzwe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yoyote na mipango mibaya iliyotengenezwa ya yule adui na ikemea na iharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu nakuletee malaika, malaika ambao watatembea nawe, malaika ambao wataenda nawe katika safari yako, katika njia yako, katika mapito yako, katika magumu yale. Akupe malaika, akupe na nguvu zake, akupe na ufunuo kwa Roho wake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema yako e Bwana iwe pamoja na watu wako katika mapito yaliyo mbele yao, katika kila kilicho mbele yao. Ninaomba neema yako iwe nasi, ufunuo wako. Tunahitaji ufunuo, tunahitaji Roho wako katika mapito hayo, katika mafumbo yale, mafumbo yaliyo mbele yetu. Wengine wamepata ndoto zinawasumbua, zile ndoto zinawatesa, zile ndoto zinawatesa. Wanaoteswa na ndoto, Baba, ninaomba ukawape tafsiri kwa Roho wako, ukawatokezee mtu ambaye atawasaidia katika kutafsiri, katika kujua majibu. Ninaomba e Bwana, zile ndoto zinazotujia, yale maono, e Bwana, tunahitaji ufunuo kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo, tupate kufahamu, tupate kujua, tupate kuelewa, ili tusije tukaangamia, ili tusije tukakosea, ili tusije tukakuacha. Tuwezeshe, wawezeshe watoto wako, fanikisha, bariki Bwana katika jina la Yesu. Tafsiri ya zile ndoto, tafsiri ya yale maono, ufunuo juu ya yale maono na ile ndoto katika jina la Yesu. Sema na mtu wako he Bwana ambaye anateswa na ndoto, anateswa na kile alichokiona miaka iliyopita, au pengine ni usiku uliopita, au ni jana. Ninaomba Roho wako na ufunuo wako katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Zile ndoto za nyoka, zile ndoto za wanyama, Bwana ninaomba Roho wako akampe tafsiri, na hao wafalme na nguvu za uchawi kupitia hao nyoka na hao wanyama, nami naziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Hicho kilichotengenezwa ambacho kina makusudi mabaya mbele ya maisha yetu, mbele ya maisha ya watu wako, mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamuru kiharibike, kivunjike, kibomoke, kitoweke huo ufalme uliojipanga kushambulia watoto wako, kushambulia ndoa yako, kushambulia biashara yako, kuharibu biashara yako, kuharibu kazi yako, kuharibu ndoa yako, kuharibu utumishi wako, katika jina la Yesu ninasimama kuipangua hiyo mipango na kuzivunja na kuziharibu hizo kazi za adui na hiyo mipango ya adui katika jina la Yesu, isiweze kufanikiwa, isiweze kusimama, isifanikiwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za Bwana na uweza wake ukasimame nawe, ukatembee nawe, uweza wake na nguvu zake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu. Mkono wako he Bwana ni mkuu sana.
Mkono wako he Bwana ni mkuu sana, utakaotusaidia, utakaotuponya, utakaotuwezesha. Mkono wako he Bwana na rehema zako he Bwana, katika jina la Yesu, akupe kuona fadhili tena machoni pake, utupe kuona fadhili machoni pako, utupe tena kuona njia, utupe tena kuona nguvu na ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukawashike watu wako he Bwana kwa mkono wako, tafsiri na ufunuo juu ya ile kampuni, juu ya ile biashara, juu ya ile kazi, juu ya ile ofisi, juu ya mahali alipo, juu ya mahali tulipo. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu, utujalie kila moja ili tutimize mapenzi yako na wala si vinginevyo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uweza wako na nguvu zako, mapenzi yako na makusudi yako daima yakaendelee kutimizwa, yakaendelee kutendeka, yakaendelee kufanyika kwa uweza wako e Bwana. Usinyamaze e Bwana, usinyamaze e Bwana, hata haki na wokovu ya mtu wako huyu itakapopatikana, hata haki na wokovu itakapopatikana, hata ushindi utakapopatikana, kwa jina la Yesu Kristo e Bwana. Mbele yetu e Bwana, mbele yetu e Bwana, miaka 7 ijayo, miaka 7 ijayo, miaka 7 ijayo, naomba neema yako mbele yetu e Bwana, mbele yetu e Bwana, tukapate kujua, tukapate kuona, tukapate kufahamu, tuweze kuvuka ile mitego na yale mashimo, tuweze kutoka kwenye maangamizo, tuweze kusimamishwa na wewe Bwana, tukawe salama na familia zetu na ndugu zetu na jamaa zetu, tukapate kuwa salama, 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 salama kwa jina la Yesu. Mbele yetu e Bwana, katika safari, katika njia, katika mapito yale Bwana, tuwezeshe kupita kwa uweza wako, tuipite njia ya Bwana, tuwe upande wako e Bwana. Sema na kila moja, sema na watu wako Bwana, simama na upande wa watu wako Bwana. Oh, saa zote, wakati wote, majira yote e Bwana, sawa sawa na mapenzi yako, katika jina lako Yesu Kristo, katika jina lako Yesu Kristo, katika jina lako Yesu Kristo. Tunaomba neema yako, tunaomba na fadhili zako, tunaomba na uweza wako kwa jina lako Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Fumbo ambalo liko mbele yetu, Mungu, tunaomba nuru yako ikatuangazie, tupate kuona, tupate kujua. Tunaomba Bwana utuwezeshe Bwana, tusimame na mtu mwenye roho yako katika mapito yale, katika njia ile, mtu mwenye roho ya Bwana, mtu mwenye roho ya Bwana, mtu mwenye roho ya Bwana, mtu mwenye roho ya Bwana. Wainulie watu wako mtu mwenye roho ya Bwana, nami nisimamishe mtu mwenye roho ya Bwana kwa ajili ya utumishi he Bwana, kwa ajili ya maisha yote he Bwana, mtu mwenye roho ya Bwana kwa ajili ya kusikia neno lako, kwa ajili ya kuzijua tafsiri, kwa ajili ya kujua yale mafumbo ambayo yamekaa, ambayo yapo mbele yetu he Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Usiwaache watoto wako, neema yako iende nao, rehema zako ziende nao, fadhili zako ziende nao, wapate kujua mapenzi yako, wapate kufahamu mapenzi ya Baba, wapate kujua njia ya Bwana, wapate kutembea katika njia yako, wapate kuwezeshwa kwa uweza wa nguvu zako siku zote, majira yote. Naomba ee Bwana umsaidie mtu yule ambaye umemwelekeza juu ya ugonjwa ambao uko mbele yake. Baba, ninaomba umsaidie ili aweze kukwepa huo ugonjwa. Naomba umsaidie apate tafsiri, apate ufunuo juu ya lile tatizo ambalo liko mbele, ili Bwana asije akaingia akapotea njia. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ile hasara ambayo imeandaliwa, ninaomba Mungu tupe kufahamu, utupe kuona na kujua, tuweze kuvuka hapo na kupita hapo, kuikwepa hiyo hasara. Hasara sio sehemu ya maisha yetu, bali faida ni sehemu ya maisha yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sikia kuomba kwa watu wako sawa sawa na mapenzi yako he Bwana. Sikia kuomba kwa watu wako, ukawape sawa sawa na mapenzi yako Baba, ukawape sawa sawa na neno lako, sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika neema yako Baba. Asante kwa sababu ni mwema na mwaminifu, utupendaye, utuponyaye, utupendaye, utuponyaye, utupendaye, utuponyaye, utupendaye, utuponyaye, Mungu mwenye nguvu, usiyetuacha tukaingia kwenye maangamizo, Usiyetuacha tukaingia kwenye maangamizo, usiyetuacha tukaingia kwenye miguu ya uharibifu tukanaswa, usiyetuacha